Court.
Bado hiyo a team to watch out.
Hata unaweza ona Crystal Palace imechukua kikombe na
Na Arsenal wasichukue.
sijuangi shida hii timu inakuanga form all the time.
That's total hatred. The game yenye
Iko form.
Ni si ndio ni juu tuko form, we have a good team. Niyo
Yes, you have a good team, but a good team that is doing nothing.
we'll see, tutaangalia
Hamchukuangi vikombe.
ni ule mtoto anaongozanga,
at the end of the season.
Walitutolea nani?
ni ule mtoto
Walitutolea last season, wakatutolea nani asichape nini PSG hapa Champions. Wao wakagongwa.
ni ule mtoto,
Sasa hiyo ni kazi gani hapo? Hakuna vitu mna
Ni uko sure Man City na sio Real iliwatoa nyinyi.
ni ule mtoto anaongozaga tangu class 1 mpaka class 8, lakini KE anapata hii.
Hiyo
Welcome back to Metrobuzz. I'm your host, the world champion fan who have won it all in the Stamford Bridge, the London Pride. The 70% of the world is covered by water, but the rest is covered by Moise Caicedo. With me on the panel is the City Boy, who have won the fourth season in a row with the EPL manager. We call him the god of modern football, Pep Guardiola, dominating the Ballon d'Or list and taking one with Rodri.
Modern football. Yes.
Are they the title contenders? Are they gone? That's a question we shall unveil. The other pundit is Alan, the latest, enjoying the latest Arteta masterpiece in the London, the North Londons. Are they going to take the champions or are they going to take the EPL? But for now, he has not seen his team lift the big trophies, the champions and the UEFA.
Nacho. Nacho.
But the Arteta masterpiece, with the squad depth and the consistency, I think they can take.
That is not hakuna
tuna win hii ligi.
Sasa mnaona
Ligi tuna win, ligi tuna win.
Arsenal hata hakuna Arsenal hata waende wapi.
hawatachukua ligi
Mi ndio nawashow.
Hata waongoze with
with the squad depth na the consistency yenye wako nayo, hawatachukua.
tuko game week.
Tuko game week 10 but
Game week 10.
Thank you very much.
tuna win ligi. Ligi ai.
Game league inakuwa na game ngapi?
Tuko na squad depth inatoshana vizuri, iko sawa.
Ni sawa. Ni sawa.
Nini clean sheets tunapiga.
Tutakuwa hapa hapa.
Ni sawa.
Tutakuwa hapa hapa.
Ligi kisha tutarudi hapa.
Hatutakuwa mbali.
Ligi kisha tunarudi hapa.
Tuanze na the post match, past match zenye zimekuwa.
Nyinyi sio Liverpool bana.
Tuanze na game ya Arsenali venye juu ndo unaona iko juu. Arsenali waliwin, they have the consistency, lakini bado unasema hawako,
Yes, Victor Gyökeres. Victor Gyökeres.
Mimi sikatai.
Declan Rice.
Hakuna kitu hawana. Eh? In fact kwa fantasy yangu nimeweka watatu. Rice ako, Gabriel ako, Timber ako na wananipea points.
Na Timber usisahau.
Wacha nikwambie.
lakini unasema hawata win kikombe after wamebeat Burnley na wamekuwa na streak yao, they are winning, they have just conceded 3 goals
Si ugoje uone. Tuwape another 10 games.
ndo to decide
Si tuko na streak ya winning na streak ya clean sheets pia, unaona?
ya Raya.
Tuwape another 10.
Two streaks to keep.
Hakuna kitu hata last season mlikuanga hivyo.
Na hatuzimi streaks sisi.
Hata Gyökeres aperform kuliko hata heri mngekaa hivyo. Msiseme ati mko na Gyökeres saa hizi ndo mtachukua.
Sasa
Performance yake bado haijatuonyesha.
Unataka kusema
performance yake iko sawa na impact. Huyu jamaa kwa game unaonanga anashikilia madefender wawili, anapea mawingers opportunity za kuscore.
za kuscore, eh.
That's what he does.
By the way, if in the modern football those runs and those carrying zinafanya kazi sana, na ndio maana unaona timu kama PSG wanaweza dominate juu the moment a defender anapanda, striker moja ana carry with the runs, ana carry the defenders.
That's what the manager tells him to do.
So hata mimi I think Gyökeres has no hajapata the impact ya goals and assist, but anacheza vizuri.
Mi nimesema generally.
He's a good player, ameperform vizuri how the manager wants.
Mimi sibishani na Gyökeres ama nini, but nasema
As
The Arteta
msiseme
a club
masterpiece.
this was the thing that you were lacking ati Gyökeres was the one.
The Arteta masterpiece, wewe tumeiona mpaka kwa champion na bado unakataa.
He was not the one. Sio yeye alikuwa na lack. Tuseme hiyo ni kitu ya ye
Yeye alikuwa bado.
niambie striker tulikuwa na clinical striker tulikuwa na last season.
amkuwa na yeye.
Clinical striker. Sasa mbona unasema
But whatever I'm trying to say ni Arsenal has generally been good for the last 3 seasons.
Si ndio?
Wamekuwa bado
Wanakuwa hapo juu, season ikiisha wanashuka, si
See, that's what we are meant to be. Ama
wanakuwa chini.
ndio? So hata saa hizi tuko GAMEWEEK 10.
Wacha tuangalie.
Hata kuna fan nimepatana na yeye juzi kwa barabara akasema ati nilisemanga hapa nachukia Arsenal. Nachukia Arsenal.
unachukia Arsenal juu inacheza a clean football, Pure football. Wewe yako hiyo hapana.
Wacha niseme, unajua kuna venye tunasemanga hapa in football mnafaa mtuonyeshe hata kama mna hiyo consistency, mnacheza vizuri sana, mchukue kikombe. Sasa hiyo kitu mzi hata mcheze aje na hamfanyi kitu.
Juu Man U hata kama hawaja win for the past, bado they are still the GGMU. Na akikwambia unasikia ako na point.
Lazima mchukue hiyo kikombe, una get? Sasa hiyo kikombe ndio hamchukuangi juu season itafika pale. Mtapata timu nyingine ishawapita hapo.
Warudi chini.
Hakuna. Sasa this season will be different, totally different.
Tutakuwa hapa hapa.
Wacha tuangalie the other games zenye zimekuwa. Kumekuwa na Brighton, they had a very good win against Leeds. They've won the game. I think Daniel Farke, anaitangwa Daniel Farke, being in the Champions League, amekuja ametandikwa na Brighton. Was it a good game?
It was a very good game. Brighton, eh?
Brighton wako sawa.
Brighton hii season, wacha nikuambie kama kuna timu saizi tunafaa tuogope ni Brighton.
Brighton,
Bournemouth,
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 Crystal Palace.
Crystal Palace na Sunderland. If kama nimeitaja hapo, wewe jua tu hiyo team
tujue ni mbaya.
Ogopa Arsenal pia.
ogopa sana. Arsenal, huu boys shida yako ni gani wewe? Nakwambia tumecheza game ni 10 saa hizi.
Hata mimi nasema it was just,
Unaona hata hiyo Liverpool tunasema inachapwa. Imechapwa hizo game hazijafika. Zimefika 5.
ilikuwa nne, ilikuwa 4 in a row.
Four games in a row.
Hazijafika 5 za Premier League, si ndio?
In a row, eh.
That means bado they have that chance ya kufanya kitu. Msiwadharau, hata sisi tumeanzia game za kwanza kwanza tukichapwa Man City.
Lakini bado mta bounce back.
Lakini bado tuna bounce back. So Arsenal, hiyo kiburi mko nayo ya game sijui 5, sijui 6.
Sasa swali yangu ni as Man City, susikie. Sasa nyi ni kama mna over depend on one player, Erling Haaland.
Mina,
Sasa swali yangu ni huyu jamaa akiweza pata injury, what will you do? Who will turn up for Man City?
let me ask you one question. Wacha nikuulize swali moja. Kazi ya namba 9 ni gani?
Ni kuscore goals, but at least
Bas, mbona mnasema ana score sana?
Na akijapata injury.
Sisi tulikuwa tunataka
nasema unajua ana score, but unaangalia second akiweza pata injury, who will turn up for you?
Akijapata injury.
Hapati, kwani mnataka apate injury?
Being huyo jamaa ako na goals 13.
Unajua kitu, unajua the main point.
The second mwenye amemfuata ako na 2.
Haaland akikuja kwa game, he was calm.
Na goal.
Mimi sikatai, lakini Haaland akikuja kwa game, his work was to nini, to score. So sisi bora tunamletea mpira, hata akiletewa hapo, bora yeye anafunga, anagongewa header, anafunga. Hiyo ndo kazi yake, hiyo ndo kazi ya namba 9.
Hata
Kazi yake sio kudefend, kazi yake sio kucreate,
Ni sawa.
kazi ni kichwa tu, hata
kazi yake ni kichwa.
So usikie, ni sawa, ni sawa, tumekubali anafaa score na ana score.
kama anafunga bila
As in sasa tunasema if anything happens, what will you do?
akijapata injury
Nothing will happen.
Nothing. You are uko overconfident.
Nothing will. Niko overconfident juu huyo jamaa si alionga post.
na akarudi
Ah, ni sawa basi.
He is even strong enough, sio kama Gyökeres.
Ay, Gyökeres, unajua kwa nini sahii nani ako na strength mingi?
Hata akiwa kona
kwa
Ni nani?
strength.
strength
Ni physicality ni nani? Ni Gyökeres. Niambie mtu ako na physicality kubwa kuliko Gyökeres sahii.
Wacha nikuambie kitu moja.
Tell me, niambie tu. Huyu jamaa ako na the highest physicality.
Wacha nikuambie kitu moja. Hiyo hizo zenye zinaendanga huko zinapimwa na hatuzioni kwa sisi tunatakanga kitu tunaona kwa ground. Una get?
kwa game.
Kwa game. Si ati tunaenda mnatufanyia statistics zenyu na huko
Alifanyia nini? Uliwatch game ya Arsenal na Man U game week 1.
yeah.
Alifanyia nini delete? Alimsukuma. Alimsukuma kama mtoi. Huyu jamaa ni beast buda. Eh?
Mimi nakuambia aje?
Angalia Konate alifanyiwa nini? Sijui hao kina Van Dijk
Nakuambia
Na ujue Konate hata yeye ni one of those guys wenye ni bodybuilding.
wenu.
bas, now the argument inakuja ati siafanya kama Haaland, muache kushinda mkisema tuna depend na Haaland.
Si amescore.
By the way, we are in football.
Siafunge hizo bao. Siafunge hizo bao 13 ati anaenda kudefend. Nani anamwambia defend na yeye ni number 9?
By the way, we are in football.
Aende akafunge, aache mumwache.
We need those goals.
Yes,
Tuingie
Najua
Benzema akiwa Real, kazi yake haikuanga kitu ingine. Analetewa ball, anafunga.
wacheni tuingie kwa game ya Crystal Palace against Brentford. Was it a bounce back for Crystal Palace? They are strict, wanaendelea vizuri. Is it a team to watch this season? Wataingia top 4 ama mnaonaje?
We, Mateta vitu wanafanya. Unajua Mateta, that team is Is iko on form. By the way, inaweza kuwa one of the favorites ya kuingia Champions.
Generally Crystal Palace wako on form, so hiyo ni a team to watch out this season.
Wako Oliver Glasner bado wako one of the best.
Champions League wanaweza ingia na bado waliuza kina their key players kama kina Eze, but bado wako
Yeah.
Bado wako kwa title court.
sawa. Bado wako hiyo a team to watch out.
Hata unaweza ona Crystal Palace imechukua kikombe na
Na Arsenal wasichukue.
sijuangi shida hii timu inakuanga form.
That total hatred.
Inakuanga form all the time.
The game yenye
Iko form.
Ni si ndio ni juu tuko form, we have a good team. Ni hiyo
Yes, you have a good team, but a good team that is doing nothing.
we will see, tutaangalia
Hamchukuangi vikombe.
ni ule mtoto anaongozanga, ni
at the end of the season.
Walitutolea nani?
ule mtoto
Walitutolea last season, wakatutolea nani asichape nini PSG hapa Champions. Wao wakagongwa.
ni ule mtoto,
Sasa hiyo ni kazi gani hapo? Hakuna vitu mna
Ni uko sure Man City na sio Real iliwatoa nyinyi hiyo Champions League, si Real Madrid iliwatoa?
ni ule mtoto anaongozaga tangu class 1 mpaka class 8, lakini KE anapata hii.
Last season sisi hatukuwa on form. Can you confirm that? Then tulikuwa form.
Hakuna kitu.
Rodri alipata, they had key injuries, they had key injuries.
Hapana, tulikuwa on form.
Naweza watetea.
Tulikuwa hata KDB mwenyewe ndo tuchukue Champions League last season but one alichezanga akiwa na injury. Na ndio maana mkaona ameflop sana. That means last season hata ilikuwa inaonekana sisi hatuyuko, tuko off kabisa.
But kwa Premier League, lakini Champions League mulikuwa na Champions League you are playing good.
Zote zote wewe.
Wacheni tuingie kwa games ya Fulham na Wolves.
Ah, zote.
It was a 3 Fulham Wolves. Mimi Wolves by the way saizi lakini wamefuta coach wao, wakipata coach mzuri unaona kama wataweza kubounce back.
Wataenda relegation hapa. We, itakuwa ngumu.
Chances wakipata a good coach they can bounce back, they can start winning their games na mambo itakuwa sawa.
Itakuwa ngumu sana. Unaona huyu kijana mlikuwa mnasema ako na zero things last week but one ni
Lakini sahi
Nani Cunha?
hatukufa. Kunya.
Cunha, so I think they can feel the impact ya Cunha yenye alikuwa anafanya kwa kazi yao.
I think ni hiyo dent ya Cunha ndio waje feel vizuri, wajapata replacements.
Bado hawajaweza kupata the replacement. Unajua nasema Newcastle,
Mlikuwa mnasema huyo jamaa, mlikuwa mnasema he told you he is going to prove a point, na nikawaambianga hapa Cunha ataperform, mkaniingililia sana.
nasema
Ataperform huko Manchester United.
Atapa wewe.
Ako na bao ngapi sasa?
Ako na bao, ni bao moja na assist bado.
moja,
Oh, sawa. Enough, that's enough.
Nasema unajua Newcastle waliuza Isak lakini wakapata Woltemade who have replaced that hole.
Lakini unajua
Hata kama hajapata zile mascore kama za Isak, they cannot fill that gap. So Wolves hata mimi I think they have felt that gap ya Cunha na they have to do something.
huyu jamaa mimi venye naona akicheza,
Tuingie kwa the game yenye ilikuwa one of the best games I think. I was quite sure Man U watawin juu Nottingham Forest wako.
we were very overconfident na hiyo game.
Hata mimi I was very overconfident.
Juu hizo game zingine bana venye Manchester mmetuonyesha, ah, kia Mungu.
Mliona aje hiyo game, come back within 5 minutes, how was it?
Kitu mi naweza sema kwanza ni Manchester walianza game vizuri. Walianza, lakini sijui shida ilitoka wapi, but walianza, wangeendelea na hiyo spirit game wangewin, but vile walirudi second half I don't know, na comeback ilipigwa na like 5 minutes hivyo tu.
After wakakuja wakuwa wameconcede 5 minutes na venye wametuzia uoga Lammens afungiki.
So Manu
Bas, my point was coming there. Mtu wako sasa na shida sana hapo Manchester na venye wamemuover, watu waache kuoverhype Lammens. He is not, he is overhyped.
Wanasema Lammens hafungiki.
Ah, hata ukiangalia
Wamesema Lammens is the second De Gea.
hizo bao, huyo jamaa kuna shit.
but Lammens is a good player. Huyu mse ako fit.
Wewe unatetea watu wa perform wewe.
Si ndio tunasema ukweli, mpira inasema ukweli. Mse huyu jamaa is a good player.
Unajua huwezi niambia mtu ni good player.
Is a good player. Huyu mse ako fit. Unataka uniambie unaweza compare tangu Onana akiwa na Lammens tangu akam?
By the way, wacha tumpe time.
Wewe umeona Onana saizi venye alifanyia nini? Alifanyia hii ya kina Osimhen.
Osimhen.
Wewe uliona hizo nini?
Galatasaray, hizo saves zenye alikuwa ana make.
That is what we talk about. Football, hizo mavitu ati alifanyanga akafanya na hatuzioni. Wacha kumtetea. Na ndio maana mnasema Haaland ni robot. Juu anafanya nini?
Anafunga mingi, ana score kinguvu keke.
Anafunga mingi. Wewe kama ni namba 9 funga. Kama wewe ni kipa save. Wacha kushinda ukituambia wewe ni mbaya na hatuoni impact yako kwa game.
Tuongee game ya Chelsea na Spurs. Sisi tunakuanga tu tumeoa Tottenham. Tottenham tukue tuko form, tukue hatuko form.
Tottenham nayo ai hapana.
Tottenham hawana mid complete. Ukiangalia Xavi Simons, pass accuracy zao au watu wako off.
Kwani Xavi Simons na Joao Palhinha wako na mid, wako na Kudus.
Lakini ukiangalia nyuma yao, ai, nyuma yao iko sawa kidogo.
Lakini wako na players ni I think ni the chemistry je work out. Ni the chemistry juu ukiangalia Joao Palhinha is a good player, alikuwa Bayern, ako sawa.
Ni sisi
Huyu msee anaitwa nani?
Xavi Simons.
Xavi Simons ako sawa, kina sasa ni wako sawa,
Hayuko unajua sasa hiyo ndo shida yetu na
Alafu
like ni chemistry je click in msee.
tutakosania hapo juu. Wacha nikwambie kitu moja, eh? Enda uangalie hizo nini stats za watu uone accuracy ya si hata alisabiwa. Huyo jamaa,
Alisabiwa.
Alisabiwa na alifanywa sub.
mbona useme ni mtu, mbona useme anacheza na hachezi?
By the way,
Hiyo ndo shida.
kwa hiyo game ya Tote,
Wacha kusema he is a good player and he is not.
Hatujakataa ni output, usikie.
Yes, hiyo output ndo tunataka kwa game bana.
What I'm saying sasa ndio nasema generally is a good player but ni output aje display.
kwa hiyo game ya Tote, kwa hiyo game ya Tote, wacha niwaambie kitu ili happen na haikuangi kwa football. They had six subs because they were playing against the best team in the world, the world champion.
Wacha nikwambie saa hizi Deno. Tulikuwa
Nimekubali, kwanza umekubaliana na mimi.
it is not the best team, but they
Is not the best club in the world.
Nani amefanya six subs?
played good. Why?
Unafanyaga the six sub ukicheza against the world champion.
Wacha nikwambie. Na hapo ndo nakujia kupiga huyu jamaa kitu juu sasa. Huyu jamaa anatuambia hao watu ni wazuri.
Ati Xavi Simons ni mbaya na hatuoni the score.
Ni mbaya na hatuoni. That's why wakasabiwa wakakuwa sub sita, si ndio? Tukiona mtu kama Caicedo tulikuwa tunasema Gravenberch na Caicedo tulikuwa tunaweka hivi.
Na Caicedo
Sasa hizi Caicedo
Hatujakataa Caicedo is better.
anatuprove, tunasema ni better juu ya nini?
anatuprovia
Si tackle safi, anashikilia mid poa.
Thank you. Xavi Simons anafanya hivyo. Anacheza creativity ya Tote ilikuanga hakuna kitu na wako na nini?
Caicedo na Xavi Simons wanacheza wapi na wapi?
Wako na mtu finisher, wako na forward wako sawa sana. Hata Kudus hakuna creativity alikuanga nayo hapo.
Nikuulize, check.
kwa hiyo game. By the way, hata Thomas Frank alisema,
Hakuna vitu tuliona hapo. Ulikuwa unaona wanakaa na ball dakika moja ishachukuliwa.
hata Thomas Frank alisema ever in his coaching career he have never seen a game his team imekosa ku create anything. Those guys were just there.
Yeah.
I'm a Chelsea fan, but that game was total shit to Tottenham.
Ulikuwa unaona tu ball dakika moja hata haijaisha, ball ishachukuliwa na
Washanyang'anywa.
Chelsea
opponent.
Juu Caicedo
ilikuwa na position ya ngapi na Tote walikuwa na ngapi?
Yeah, so almost 58, ilikuwanga 58, around 58, 60.
ilikuwa lakini ilikuwa nini, ball walikuwa nao, lakini ukiangalia kama hiyo score iliscoriwa, Caicedo made a run, akapea Pedro Neto ball, Pedro Neto akalose, Caicedo akakimbia tena akanyang'anyana hiyo ball na akapea nani? Joao Pedro.
Joao Pedro hiyo
Joao Pedro is back to the scoring sheet.
scoring board.
Mnaona kama atarudi ama ana flop?
Anahitaji Palmer.
By the way, hata mimi nilikuwa nasema nahitaji that creativity ya strike ya mid ama striker mwenye ata a CDM.
Anahitaji Palmer. Yeah. Unajua Caicedo is a diff mid. Yeye anajaribu kuhold, so
Caicedo ni CDM.
CDM ni defensive,
CDM, lakini mostly anakujanga.
Lakini Jodi ukiona hiyo assist play alikuwa kwa box.
alikuwa ndani ya box.
Alikuwa kwa box. So as in Caicedo is a good ni player ako fit.
Wacha tuangalie game ya Liverpool Aston Villa. I think Liverpool bounced back. Mnaona kama Arne Slot ataweza kuendelea kuwin ama atapigwa?
The impact of Gravenberch ndio hiyo, very easy.
Gravenberch.
Alafu unaona sahii previously Liverpool walikuwa wanacheza our midfield wote walikuwa wana attack kina Gravenberch, but kama uliwatch your game keenly, kina Gravenberch na Mac Allister hawakuwa wanaenda sana, hawakuwa wanaacha wa defender vulnerable, walikuwa wana hold back, mmoja akienda mwingine wanabaki.
They had a mid, walikuwa wamerudi mid.
Hiyo ndio kitu iliwasaidia waka win your game.
Yeah. By the way, that game, I watched that game also. Na Liverpool, by the way, na ndo maana nasema it is too early to judge someone.
Kusema ni
Unajua hizo game wamechapa hizo. Hizo. Ukiona mtu kama, umeona mtu kama Salah, hiyo game uliona hiyo bao yake.
he had to prove to us ako bado.
Huyu jamaa anafikiria mbali sana. Juu hebu niambie aje, alikuwa anaona nani ako hapa katikati, angepiga cross. Lakini bado akaona si niweke kitu ndani. Unaona, that means
Reaction na alikuwa na reaction fit na
Lakini
yes, that means hiyo reaction ilikuwanga imerudi nyuma kiasi, but inarudi juu hao
akaangalia hiyo chance pia.
I think
watu hata Szoboszlai ulikuwa unaona akiwa katikati anaona tu hivi, anaweka tu.
hata Obas nilikuwa nataka kusema kwa Liverpool kama there is a player to watch, a key player to watch this season, na I think ni venye nani anampea workload mingi.
Dominic Szoboszlai.
I think Arne Slot ameaminia Szoboszlai sana. Umeona siku hizi anachukua the set pieces, anampea many position, amekuwa versatile most of this, lakini hata kama haja deliver that much, Szoboszlai is a person to watch kwa game ya Live.
Lakini kitu wanafaa wafanye, unaona huyu Ekitike wamtumie.
Watoe Isak.
Sasa mimi nataka mnielezee aje.
Wamtumie, that means mi nasema, najaribu kusema, unaona Salah na Gakpo.
Aha.
Kwanza Gakpo ananidhingi sana. Unajua Gakpo anatakanga akuje afunge. Na kuna na Ekitike uliona hiyo bao ikataliwa, hiyo ya offside.
Hiyo ya Ekitike venye alikuwa amekuja mbio.
Ekitike ako on. Ako on lakini hapati hiyo Hapa apewi hizo chances.
Chances, those chances.
So mtu kama Salah na nani na hata kama wanakuanga on kwa kufunga na Gakpo wanafaa kuwa wakitumia
Szoboszlai na kina Gakpo.
Wajue saizi wako na natural number 9.
Ekitike sana. Ekitike ako sawa hapo.
Sasa mimi nataka mnielezee vile hiyo system yao inaweza, kama inaweza
Aha.
Ingiana na Isak na Ekitike ndani.
work with Isak na Ekitike both in the game.
Sasa kwa haiwezekani.
Both waanze game. Kama inawezekana, ama mwingine itabidi ameanza bench.
Ai, inawezekana Ekitike can play as a 10, si ndivyo?
Haiwezekani juu labda arudi 10, but akiwa 10,
Ekitike anaweza.
But then kuna Florian Wirtz na Dominic Szoboszlai.
akiwa 10,
Anasema unajua kama unataka wote wawili inamaanisha kuna watu watakaa nje au wachezaji wengine. Though hata mimi sijapata venye saizi I don't think Isak ako form yenye naweza muanzisha game hata mimi nikiwa Arne Slot.
Yeah, Isak aconfirm. Unajua kwanza ali miss pre-season.
Wacha mimi kitu naweza sema ni Gakpo, unaona hawa namba 7 na namba 11 wajaribu
Sahi Isak hayuko poa kabisa.
Wa feed number 9.
ku create wa feed number 9. Hapo ndo Isak hata Isak akiweza ingia, hata Isak akuwa anaingia hapo na Salah anakuja kufunga, Gakpo anakuja kufunga, tutaona nothing total.
Do they have a natural? They have a natural number 9. Alafu kitu ingine nasema vile walitandikwa, vile walikuwa na many zinaitangwa nini back balls where they mistakes,
Hizo mistakes kama unaona kama hiyo bao ya Salah ilikuwa mistake from huu keeper huyo.
mistakes za back balls ya kipa ya Emi Martinez. Alafu hata walikuwa wanaanzisha ball nyuma na wanaona wanatakiwa.
Hapo defense waliblanda.
Si ukiona unatakiwa sana una change the system, anzisha ball kule mbele juu hata kama unachezanga hivyo kuna venye game inaweza kukaa mbaya.
Na ndio maana unaona kwa hii game yetu, sijui niiguzie kidogo.
Yeah.
Hii game
Tulia, tunafika hapo. Twende, kulikuwa na game ya, it was an early kick off ya West Ham na Newcastle. It was a surprise game juu hata mimi sikuwa naona West Ham kama itatandika. Na West Ham hii season wamenifanyia hivyo mara ya pili. Walitandika Newcastle 3-0. This time wakakuja wakatandika Newcastle 3-1. Mliona aje hiyo game?
mimi West Newcastle
Hiyo game hiyo result, mi kusema kweli siku expect. Nili expect Newcastle wa win hiyo game.
Hata mimi sikuwa na expect.
Na walikuwa wa win but sina clean sheet juu kuna mtu anaitwa Soucek kwa hiyo team.
na by the way tuna nimemwona.
Anafunga hii Newcastle day in day out na alifunga.
Hata juu mnasema striker, I think another striker is to watch kwa hii season ni Lucas Paqueta. He has scored,
Huu ni si ni midfielder, attacking midfielder.
ni attacking midfielder. He has scored 5 outside the box with the rocket. Muona aje?
Kama hiyo yenye alifunga au yenye alifunga ilikuwa Chelsea.
Venye ni yeye alitufungaga ile game ya 5-1.
Oh.
Alifungaga mbali sana. A rocket
Umse mimi naona umse career yake anafaa aende, anafaa a move club. Tusema penye at least akona big opportunities.
kubwa za kupewa ball na kuscore
But hii sijui kama ni match fixing zinakuanga juu. Last weekend najua watu wameuma nje bet by the way. Kuanzia kwa Manchester United guy mpaka kwa Newcastle, hizo vitu hazikuingiana juu hata Live hatukuwa tuna expect wachapane na get.
mpaka kwa Newcastle. Hata mimi I was not expecting Newcastle wa lose. Tulikuwa tunadhani
So hizo game by the way sijui zinatokea tokea aje.
na surprise game.
Hata Arsenal tulikuwa tunaona draw ikiingia hivi.
Hii draw nayo utangoja. Arsenal sasa sisi hatu concede bao.
Draw naye sina Burnley.
Sisi hatu concede sasa games.
Draw naye sina Burnley.
Nimesema sisi.
Sasa tuingie game ya ilikuwa ya mwisho, Man City.
Oh, wewe.
They won 3-1. Was it quite good ama I think nataka tuongelelee Donnarumma juu aliconcede. I was expecting Donnarumma ni mtu atakuja EPL ata keep clean sheet zenye tulikuwa tunaona PSG, lakini sioni. Mtasemaje?
Unajua EPL kwanza is much tougher than the hiyo ligi alikuwa anacheza League One.
The other leagues, the league ones.
League One kwa sababu kwanza unakumbuka ile bao ya Matty Cash? Niambie kipa anaweza save hiyo bao.
Hiyo hata Donnarumma alisimama tu akaiangalia ikiingia.
EPL kwanza ni different. Hapo kwa clean sheets uachie Raya.
Kiburi na Arsenal saa hizi.
Clean sheets waachie Raya.
Mimi kitu imenifurahisha kwa hiyo game ni ati Pep ameitikia finally kuchange tactics zake. Umeona O'Reilly venye anacheza?
Alipanda. He used back three.
Anapana vizuri, unaona nani anakuja katikati, anaitwa aje? Gvardiol. Gvardiol ameambiwa wewe ni defender, tulia kidogo.
Guardiola ana advance.
Nani ana advance kidogo. Alafu tumeona Cheki amerudi bana.
Hey, Cheki is a creative
Huyu kijana ni
A creative,
player.
huyu jamani KDB.
the next KDB
Huyu jamani KDB bana.
Juu kama kwanza unaona hiyo bao ya ilikuwa ya pili ama ilikuwa ya kwanza hiyo yenye alichip hivi.
Ilikuwanga ya kwanza.
ya kwanza.
Hiyo bao hiyo assist ilikuwa kali.
Ilikuwa uliona aliinua mkono, aliona Haaland ameshika bola akainua mkono, akacelebrate hata kabla Haaland hajafika kwa nini? Kwa goal post.
Hiyo assist ilikuwa kali.
Ukuona hiyo?
Hiyo nini ya alijua, au hiyo by the way hiyo ni bao ya pili.
Alimchipia alafu akainua mkono. Alikuwa ashajua, ilikuwa ya pili, alikuwa ashajua my robot must score.
Ayo unajua boys. Huyo boys wacha nikwambie kwa kufunga ako sawa.
Uliona venye alifanyanga nini Carabao?
Kufunga naye saizi Man City isipokuwa kufunga tunaongelelea tu Haaland.
Wacha nikwambie.
Hiyo
We are talking about Cheki hapa.
mtu wa pili mwenye ako na score ni 2 na ni own goal.
Tunaongea kuhusu Cheki hapa.
So kama ni kuscore ongelelea tu Haaland.
Sikiza. Sikiza, tunaongea kuhusu Cheki hapa.
Na ni loan.
Na ni loan. So kama unaongea kuhusu score ongea tu Haaland, usiongee mtu mwingine.
Tunaongea kuhusu Cheki hapa.
Wacha atuprovie. Hata wewe umetuambia mtu ni kutuprovia.
Mtu ni kutupruvia.
Venye Caicedo alituprovia, wacha hata
Sasa mimi
Hata hamtaki niongee,
cheki hata yeye. Ni assist.
susikie.
hataki niwaprovie.
Ya unatuprovia na hakuna, hata wewe umetuambia utuprovie na score.
Hataki niwaprovie. Si wache niongee, wewe umewacha niongee, wacheni niongee.
Sawa, ongea.
Cheki nasema game ya Carabao.
Tumekuachia chance.
Did he score?
He scored.
Haya, amekuja akaanzishwa hii game. Kwani amecheza game ngapi huo boys?
Ndio maana nimekuambia nimempea time, ndio maana sikupei chance juu unataka kuniambia kitu haiko, wacha tumpee
Si noma. Si tunaangalia hizo za Hapana, tunaangalia hizo game amecheza.
Sawa,
chance.
Tunaangalia hizo game amecheza.
simsikize. Apart from Haaland, mi kuna player wa Man City nataka tuongelele, Foden.
Foden akako.
Foden, nyi mnaonaje Foden vile yako?
Foden akako. Foden ako, lakini saizi I think ako na many replacement.
Hamtaki niongee kuhusu Cheki na Marmoush nyinyi.
Si ndio naambia.
Hawa watu mbona mna underrate huyo jamaa?
Cheki na Marmoush. Saizi ndio maana umeona nimekuambia Foden ako juu. I think there is many key players wa kule mbele wenye wataweza kumreplace, na wakipewa time watajiprove, watume Arteta, ati Arteta Pep akose kufanya nini, kupea Foden 90 minutes ama hata kumstart according to me,
Unaona venye KDB alikuwa anashika ball hapo nini? Hapo 14. Watu wote wanaona hii ni bao.
ama ni assist.
Cheki anakaa hivyo ama ni assist. Na ndio maana nawaambia huyu boys, uliona bao yake ya Carabao? Si uliona hiyo bao? Uliona assist zake za last weekend, si
Tuliona si wote.
Reijnders alifunga game week 1 akatuambia season 1 episode 1.
ndio?
Kwani ilizima? Kwani alikuwa anatoa movie gani?
Streak ilizima.
Sasa nataka
Streak ilizima.
Lakini Rayan Cherki pia is a good player. Huyu jamaa ni mdeadly.
nani?
Nani anaitwa nani?
Nataka sasa tuingie Champions League.
Raiders.
Reijnders.
Reijnders, Tijjani Reijnders. Nataka tuingie Champions League. Kwa in between the week we are having beautiful game. Tuingie Champions League. In between the week kuna game moja smart. Liverpool will be taking on Real Madrid. Mnaona aje?
Hiyo game mimi
Sasa Liverpool wanaweza chapa Real. Tuongee tu kweli.
Mimi no
naona nani ako home kwanza?
ni Livi, I think. Ni
But mimi naona Real Madrid watawin hiyo game.
mwamuoni Arne Slot akibounce back.
Hapana.
Abounce back nani?
Sidhani sasa hivi vile Kylian Mbappe, form ya Kylian Mbappe sasa hii iko
Kuna kubounce back, una bounce back nani? Wewe.
Hawezi bounce back.
Wewe.
maybe
Don't joke.
So Live will still lose.
hapana.
Unaona hiyo El Clasico venye ilikuwa inakaa wewe, alafu
Or draw.
Mascore tu ni kukataliwa.
unatuambia wewe unaniambia Liverpool ndo watakuja. Wewe, don't joke.
The next game bado itakuwa on the game pamoja time, the same time na game ya Liverpool. It will be the, let me call them the best team right now in the world. Juu Bayern wako sawa, Kompany is creating something special, lakini Luis Enrique is implementing something that he had already created.
Mimi nataka, mimi kesho na
So mnasema kati ya Bayern na PSG nani atapiga mwingine?
hiyo game nataka Bayern wachape PSG.
Hadi mimi ni wa Bayern.
Umeona Kompany anarudisha nani midfield.
Mimi niko side ya Bayern.
Na Kane, Harry Kane anataka kutumia
Kane for the first time in the world history. That means huo jamaa akona akili.
Lakini Kane kusema ukweli huyu jamaa ni Ballon d'Or contender this nini hii season sasa.
mpaka penye imefika.
Kane ni mnoma.
Labda wafungie, labda England wachukue nini.
Achukue mpaka World Cup. Lakini hiyo game mnaiona je?
Lakini
Me I think it is a coach game, lakini I think Luis Enrique, ogopeni Luis Enrique.
itakuwa very tough game. Ogopeni Vincent Kompany.
Wacha tutaona.
Huo jamaa vitu wanafanyia huko nini?
On Wednesday we shall have game zingine smart smart za Champions League.
Huko Bundesliga.
City will be taking on BVB. It will get
Haaland playing back to anacheza against his former club.
his former club. Mnaona aje?
Ataipiga hat-trick hiyo team.
Sasa mnataka tuongee game tushashinda nyinyi sio tushachukua bila hata kuambiwa.
Sawa. City will take Newcastle will be taking Athletic Club.
Bilbao.
Newcastle watawachapa vibaya sana.
Newcastle will bounce back juu ya hii weekend wame lose. Alafu hapa ni Champe. Ajax will be taking on Galatasaray. Victor Osimhen atascore, mnaona aje?
Hiyo game maybe draw.
Draw.
Unajua Ajax pia sahii huko wamechemka huko Netherlands huko.
Wako sawa. Marseille will be taking on Atalanta.
Amizo.
For me hiyo ni draw.
Hizo
Mimi napea Marseille juu ya Marseille naona iko na wachezaji Wazuri sana.
Nani?
Imeleta Greenwood.
Greenwood anachezanga Marseille?
Greenwood anakuanga Marseille.
Bado kuna ni Pogba.
Ah, Pogba ako nini?
Pogba ako nini?
Ako Monaco.
Ko Monaco.
Ako Monaco na kina Ansu Fati.
Si Monaco.
Lakini by the way bado, lakini I think Marseille iko na wachezaji wazuri ndo naipea
Pogba.
Kina Pierre Aubameyang.
Auba. I think ndo maana napea Marseille kichwa juu ya wachezaji wake, lakini bado Atalanta is a team to watch. Tuingie kwa fantasy. Nataka kwa fantasy leo tukuwe na section ya mtu atupangie kikosi ama atuambie these are the key players wenye anaona this to keep, this to sell, this to transfer in, ama wenye mnaona. Kwa goalkeeper kila mtu aniambie keepers wake wawili wawili wenye anaona ukuwe na wao.
Mimi wangu wa kwanza ni kipa wangu wa kwanza ni Raya, alafu kwa bench na kwanga Verbruggen wa Brighton.
Wa Brighton.
Ah.
Wewe Donnarumma na nani mwingine?
Donnarumma. Huu kipa wa Sunderland, Roefs. Anaitangwa Roefs.
Roefs, anatangwa Roefs. Mimi I go with Raya and Donnarumma. Game ya Arsenal ilikuwa mzito na eka ya wa City. Tuende kwa defenders, defenders wenye unaona he can score, he can make a contribution. Though nilikuambia kitu moja na defenders kwa fantasy, if he has not conceded a goal, he has 4 points.
Kwanza
If he makes defensive contribution, he has another plus 2 ama plus 4.
na
If he scores, anapewa points mingi. So nataka mniambie.
sasa kwanza defender yenye kila mtu anafaa kuwe naye must have ni Gabriel na anaitwa nani?
Na Timber.
Na Timber ama na Guehi pia.
Na Guehi.
Usikose hawa.
Hata mimi.
Alafu kama una hao maybe unaweza kuwa na Senesi, kina Munoz.
Na Munoz.
Hawa. Hawa ndio madefender naona wako poa.
Kuna anyone to add, anyone to drop?
Aya, hapo kwa nini? Mi siaminige.
Wamini Guehi. Mimi nimekuwa amenipea 8.
Unajua last game week amepeana 8.
Hata si Timber anatupea 10 na kitu.
Nimekuwa na Guehi, hata Guehi the best thing with Guehi, the best thing with Guehi, unaona hata wakiconcede, Guehi ako na defensive contribution ama na assist.
Sasa wewe unasema anatupea 8, eh?
Ama anaweza score hadi
Lakini wacheni tuseme tu hii season iko unpredictable.
Ama assist ama kuscore.
Uliona nani?
Kwa
Huyu jamaa venye alikuwa anatupea points, Joao Pedro.
Lakini amekuwa ameghost 9.
magame wiki ya kwanza kwanza.
Magame za kwanza kwanza.
Kwa hao ma defenders mimi naongeza tu Cucurella. I think Cucurella anakuanga form juu ya kupanda yake. Twende kwa mid.
Lakini shida ya Cucurella anakuanga unpredictable.
Yeye ghost game zingine.
Kuna game week ingine unapata amepeana moja, next anapeana 8, 1, very unpredictable, so huwezi jua.
Amekupea 10, kuna mwingine amekupea 1. Twende kwa mid. Mid mnaona nani na nani ya wata ghost, nani na nani wata show up, nani na nani wako sawa.
Saizi it's high time Cheki awekwe kwa kikosi.
It's high time.
Awekwe. Na mtakuja kuniambia.
Hiyo mi nakubali pia, sikatai.
Mtakuja kuniambia sasa watu mnafaa muuze ni hawa watu wa Washeli. Lakini Caicedo akue, by the way, Caicedo akue kwa kikosi, Cheki akue, Mbeumo akue. Mbeumo atacheza game zote.
Mbeumo ana stats zake ziko sawa na atacheza more than minutes mzuri, lakini
Ziko sawa. Semenyo akue hapo. Nani sijataja?
Rice
Kuwa
Na Rice.
na Rice, hata mimi I think those hao ndo I'm looking up to them.
na Rice pia.
Labda sasa uongeze mtu kama Mohamed Kudus, though
Mohamed Kudus na yeye anatudanganyanga saa ingine.
Hapa huo mweke bench, mweke bench.
kuja na score 2 ama na assist 2, anakaa Grealish.
Maybe umweke bench. Ah, ni kama Grealish pia.
Grealish hii game afanye hivi, hii ingine afanye hivi. Kwa forward mnaona nani?
Asus forward inakuanga tu normal.
Obvious the robot. Obvious the robot Haaland, Mateta, Victor, hapana Victor si muamini.
Ni Haaland, Mateta na Victor Gyökeres.
Nani huyo overhype Victor?
Wewe na wewe.
Victor.
Huo sasa.
Sijamuover hype man.
Wewe sasa you are talking like my father.
Victor
Unajua my father is a supporter of Arsenal.
ni wa Arsenal.
Big minds, big minds.
Hakuna big minds, big minds hazifanyangi kitu.
Big minds.
Acha nikwambie hawa watu, unaona hawa watu hata mtu hachezangi.
I think
Akiingia tu game moja hivi.
wanampigia makofi na wanasema contribution zake.
Huo jamaa anakona contribution
Sasa nikuulize,
Wanakaa watu
gani?
kati ya fans wa Arsenal na Man U, wagani ndio high players wao sana?
ni wa Man U.
Niambie tu kweli.
Hiyo naye tujakataa.
Wacha.
Sesko hadi before I'm sign, before ni talks washasema huwa anakuja kuwa top scorer.
Yeah.
Sasa yako na bao 2.
Hapo kwa nini? Hapo kwa 4.
Lakini mimi kuna kitu nataka kuambia hawa watu wa Arsenal. Hiyo timu yao iko on form. Hakuna venye unaweza niambia saa hizi Arsenal yuko on form.
Mimi sijakataa, si tuko form.
So kama ni hiyo Gyökeres, Man U hayuko on form kama Arsenal. Si afunge hizo mabao mnasema Haaland anafunga.
Na si sahi na si ni sahi tu umekuwa ukisema Man U wako form.
Na mwanze kumsema ni mbaya kuliko Sesko. Nani?
Wewe.
Mimi sijasema Man U wako form kuliko Arsenal, kuliko Arsenal. Are they on form kuliko Arsenal? Hayuko on form kuliko Arsenal.
Ni sawa, wacha tuangalie.
Aya.
Lakini Arsenal venye mnaifanya ikae Raya ni mbaya, lakini
Ni wabaya juu wana deliver.
Defense ya nani iko?
Yeah?
Ya Arsenal iko sawa. At least watu
Ah, lakini ni sawa hatujakataa, lakini pia ukiangalia ile saves huu Raya amemake ni saves zenye huu kipa wenu angeshika huyo.
nani Donnarumma.
Uliona ile save alipiga Champe?
Najua huyu jamaa anataka kunipandisha moyo.
Huyo jamaa anakwambia akipa mwenye alikuwa kwa Ballon d'Or.
Hebu tuendelee. Hebu nomination.
Alikuwa nomination ya Ballon d'Or.
Ati mtoko Rasi angekuwa kwa hiyo nomination.
Ati Raya ni mbaya kumuliko.
Si alicheza hiyo Champions League.
Mimi sijakataa.
Ati nini?
Tunaongelea this season bda.
We, wacha tuingie kwa game. Wacha tuingie kwa game week 11. There is the games to watch. There is Tottenham versus Manchester United.
Mnanipandisha moyo.
Hiyo ni game to watch. I think Thomas Frank must prove himself. I think.
Hakuna kuprove tena.
Mimi najua Frank ata humble nani aitwa
Thomas Frank atatandikwa.
Atatandikwa.
aje? Ata humble Amorim, atampea kama tatu hivi.
Hata mimi. This time niko na Tote mbaya.
Tote itapiga Man U.
It's time tutaona Joao Palhinha na Mohamed Kudus.
Semeni. Unajua watu wa Chelsea nimeona wana timu na watu wa Arsenal sana siku hizi eh?
London Brothers.
The London. This time tunataka tulete the EPL kwetu.
London Brothers.
Hata wewe una team Man U. Hata wewe una supporting Man U.
Na sio una supporting Man U.
Ama ni
Hutaki ni chunge ndugu yangu wa London.
Lakini tuongee tu kweli. Mliwatch hiyo game last year Tote. Na mmewatch game last year Tote.
Hapana, don't judge a game.
Unajua pia unajua huwezi jua approach atakuja naye this time against Manchester United.
Don't judge a game by a game.
Maybe hiyo approach alicheza na Chelsea inaweza work out kwa Manchester United wa win, but haiku work out kwa Chelsea.
Ni sawa, Tottenham watachapa Manchester, hata watawachapa 5.
There is a game, another, the game of the week, game week 11. It is the defending champions with the other defending champions the other years. Mnaona aje? It will be Arne Slot taking
Anaweza chapa father.
Pep Guardiola.
Anaweza chapa, si ni umepatia father.
Mbona asimtuandike father of modern football?
Achape father, father of modern football. Achape father. Alafu achape huyu jamaa amefanya uvae hii jezi.
Na ukitaka kujua nani,
Wewe, don't joke.
Lakini unajua pia hii timu mbili iko na quite an interesting history for the past like 4-5 years. Wamekuwa mostly game zao ni kudraw, kudraw ama kama ni kuwin si mostly, but this time mi naaminia Manchester City wana win.
Nilikuwa nataka useme Liverpool. Usikie hatred ya watu wa Arsenal kwetu. Juu anajua ni sisi tunaweza watoa hapo tu.
Mbona nyinyi mna saizi mmedharau Live juu ime lose streak ya ime
Hapana,
Unajua pia
lose 4
huyu jamaa tactically
unaangalia
hayuko.
jamaa ako off.
away na home nini advantage
Alafu hata defenders wake hawako.
Lakini huyu jamaa wa right back ana nini, left back wake anajaribingi kupanda. Tunamwitanga aje?
wa Liverpool ama Manchester City.
Wa Liverpool.
Nani? Kerkez.
Kerkez.
Kerkez unajua Kerkez ako na EPL nini?
Kerkez anajaribingi kupanda.
Inaitangwa nini? He has the EPL experience na bado ako na speed, alafu anajuanga venye huku kuko kupanda na kushuka.
Sasa mimi niwaulize
Ako hatuwezi sema kitu nani ako nayo, as in back yake iko a bit stronger compared to Manchester City, lakini hapa katikati
Aha. Ndipo mtawaulia.
sasa mimi nilikuwa nataka niwaulize katikati ya Robertson na Kerkez, who do you think sasa yako better to start a game, hiyo game against Manchester City?
hapo ndo tunawaulia.
Manchester City. I think I take Kerkez because of one.
Kerkez.
Hii game ya City inataka mtu ana advance.
Mtu ana advance kabisa.
City possesses. By the time City wanakuja ni kutengeneza.
Ati mkikuja kuchezea chezea hapa, mkikuja kuchezea chezea hapa chini.
So inataka mtu ataharibu hizo possession yao. Ndio maana sitaki Robertson.
Mtu atakuja kuharibu.
Juju unaona Robertson ni mtu wa kucheza kustick kwa position yake.
But anakuanga na hizo main swinger crosses zinakuanga fiti sana.
Saizi labda wapate a natural number 9.
Unajua kunalingana ni akina nani unachezea hizo makrosi.
Sasa ita depend nani wataanzishwa.
Unajua huwezi chezea kila timu hizo makrosi. Manchester City utapata position, ukisikia position hiyo ball ya kupossess, ujue kila mtu ako kwa position yake ana hold ball vizuri.
Alafu ujue kama unataka mtu wa kupossess, hata we mchezee possession.
So
So that's why I think mtu ana advance is more advantageous.
possession. Lakini ukianza ati kugonga hivi, Man City wako na ball, huwezi wa juu wako kwa
Juu wako kwa possession yao.
Na nani anacheza right back hiyo Liverpool sahi?
position yao.
Right back wanaweka, kuna siku wameweka
Bradley. Bradley. Ni Bradley ama
Ni Bradley anaanzishwa.
Bradley, lakini kuna time bado Szoboszlai alikuwa anachezeshwa hapo. That's why I'm saying he is becoming versatile.
So unajua kwa nini mimi nataka Robertson aanze game? In case Szoboszlai aanze game, Szoboszlai ni mtu ata advance. Why is advance wote waacha wase wawili?
Wote wawili.
So mi na prefer huu mwingine ndio wa stick back watu watatu.
Nataka Szoboszlai arudi position yake.
Szoboszlai arudi mid, aingie kwa mid.
Arudi tena.
Sasa tupate
Sa Bradley aanze game ama Frimpong ana injury, amepona.
Hata Bradley ako sawa.
Hapana, kwa lakini Bradley aanzishwe, lakini hapo kwa Keke za kuwa na panda panda sana.
Keke za pande.
At least awache watatu nyuma. Juu Man City ati uanze kushika bola ati unajaribu kutafuta Salah huko nyuma.
Hao majamaa watakaa wata mark man.
Hiyo itakuwa ngumu sana.
Unajua Liverpool walikuwa wanachezanga na counter vile bado walikuwa na Trent.
Hao majamaa wata mark man.
Bumsa alikuwa na passing fit, but tangu aende ndio sasa umeona wameanza kuchange tactic na bado wajapata a good one.
Lakini unaona
Unajua wao walikuwa wanachezanga tu pass, wana pair cross to Salah, Salah na score bao.
Wana inapata forward, ana funga.
Ilikuwa tu very easy, lakini sasa ndio unaona bado waje click in vizuri.
saizi aende ajaribu vitu kaa hizo hapo kwa post. Wah, wataona moto. Na bado Van Dijk hii season ako off.
Hiyo game Van Dijk ako off.
Game yake iko chini.
Hizo game zingine
Van Dijk haiko at his best.
Na si tunasemanga tu Konate na nani wana Konate ni mbaya kuliko Van Dijk.
Hapana.
hizo ukiangalia the history sasa Van Dijk I think
Overall, Van Dijk is a good player, man.
Konate ni yeye alisema
Najua pia Konate will make some errors zenye inakwanga mingi sana.
is mingi sana. Tuangalie hizo game zingine.
Si
Everton will be taking Fulham. Mnapea nani?
Everton kichwa.
Mnapea Everton? Pana, napea Fulham. Fulham wamerudi.
uliona hiyo bao ya Wilson last game week?
Fulham wamerudi.
Hiyo bao ilikuwa kali bana, hiyo technique hapana.
Nyinyi mnaongea kuhusu hiyo Everton inachapanga Manchester City.
Hiyo ni timu yenu, hiyo ni nyinyi na treat. Hata Everton inachapanga Arsenal. Sio tu nyinyi. Everton shows up kwa zile timu zenye inahitaji kushow up.
Leo
Na pia hadi kwa Merseyside
Lakini Fulham
sitaki nibishane.
derby, unaona hadi kwa Merseyside derby wanakwanga wagumu sana.
wabaya mpaka kwa Live.
Sawa.
But hiyo game
West Ham will be taking Burnley.
mini draw.
Sasa wacha nikuonyeshe what surprising me.
Sasa Burnley itachapa West Ham.
Ndo nilikuwa nataka kusema what surprises me. West Ham itandike Newcastle, itandike Nottingham Forest, ikuje itandikwe na Burnley.
Lakini Burnley usidharau hivyo.
Na suspect watapigwa na Burnley. No, West Ham
Watapigwa na Burnley. Nuno Espirito Santos ataendelea kutwangwa. Chelsea will be taking on Wolves.
a win, a straight win.
A straight win venye tu tuliwafanyia. Kwanza hii time hatutawapea hiyo comeback tuliwapea. Unajua kwa Carabao 3
Last time mliwachapa, si kwa Carabao last season, mliwapiganga 7-2 ama ilikuwa ngapi?
ilikuwa 7-2. Nasema kwa Carabao unaona tulikuwa tumewatandika 2-3 wakakujia tukascore Delap akapata
Lakini Chelsea
Mkienda hapo na overconfidence.
kuna vile defending yenu haifurahishi.
defenders hawako.
Gusto hayuko.
Gusto
As in hiyo defending ability yao kuna vile wako vulnerable.
mmoja tu lazima atalose.
Kuna vitu Chalobah alifanya last weekend.
Alinyang'anya Mohamed Kudus ball ingine ya juu.
Nikaaminia jamaa. Nikaaminia huo mwezi. Msiwadharau hawa majamaa.
Sunderland will be taking on Arsenal.
A straight win for Arsenal.
A straight win for Arsenal.
Uongo.
A straight win.
Hapana, Sunderland haiwezi tandika Arsenal.
Wacha si tutakuwa hapa.
Tu. Wewe na hii kukua hapa yako.
Tutakuwa hapa. Si wewe ulisema aje?
Ni kama ita change nini? Ni kama
Ulisema aje? Arsenal haiwezi enda 5 in a row game ikiwa imeshinda. Si ndivyo ulikuwa umeniambia?
mimi nilikuwa nimesema hivyo. Lakini so far venye wameniprovia, nimekuambia hata hii jezi, nilivaa hii jezi juu nilikuwa nasemaga Haaland si mbaya. Lakini ameniprovia ni mbaya. So sasa hata
Same way Arsenal isha prove.
Haiwezi.
Arsenal saizi wameniprovia. Aston Villa will be taking on Bournemouth. Amuoni hiyo hata ndo game one of the best game.
Hiyo game itakuwa poa.
Hiyo game itakuwa mbaya.
Hiyo game itakuwa kali. Aston Villa Bournemouth.
Nani will try to bounce back, lakini Bournemouth sioni ikimpea wakati. Semenyo this week.
Sio Bournemouth inapeananga wakati. Bournemouth hawezi acha.
Haiwezi kupea wakati, haiwezi kupea Unai Emery wakati.
Bournemouth wako on form vibaya sana.
Brentford will be taking on Newcastle. Newcastle have lost though they have a game kwa week.
Hiyo itakuwa game tamu sana.
Striker wa Brentford anaitwanga nani?
Yeah.
Diego.
Oh, Thiago. Huyu alifunga Man U, ilikuwa bao 2. Oh.
Na hata mimi usikii, mi napea Brentford an advantage, a home advantage.
Hiyo itakuwa game tamu sana ya kuwatch.
Mi napea Brentford a home advantage. Na ujue bado Newcastle they are having a game in between the week. So I think Brentford they have just to train on Newcastle. I think they will win. Though it is a 2-1 win.
By the way, hata Manchester United ndo wakakuja comeback, kulikuwanga na hizo game za champe hapo katikati. Ni timu gani ilichapangwa? Ni Liverpool ama ni gani? Ni timu gani hapo imechapwa hapo katikati ya kulikuwanga hapana, ndo Manchester United wakuje comeback.
Champe ya timu ya EPL yenye ilichapwa.
Kulikuwanga na games hapo katikati. Was it last week but?
But
Kulikuwanga na games. Sasa wao walikuwa they had to train for a whole week.
wako on form for ilikuwa sisi, ilikuwa against us,
Oh.
Walikuwanga against, ni against Chelsea.
against Chelsea. Ilikuwa juu nakumbuka that was the reasoning that tulikuwa tunapeana.
Yeah.
Brighton be taking on Crystal Palace.
Hiyo game itakuwa ngumu.
Game tamu.
Si hiyo game si ngumu.
Hizo game ni tamu sana za kuwatch.
Hiyo ni Crystal Palace kichwa.
Ai, unajua sasa hii kuna mtu Welbeck unaona anafunga.
Ndio nilikuwa nimwambie saa hizi huyo jamaa
Kuna Minteh, kuna Minteh.
Danny Welbeck amezoea Arsenal na Man U.
Wewe unaona sasa ni wewe umeona Minteh vile ali dribble hiyo juzi akapeana hiyo assist wewe.
Wacha tutaona. Mimi saizi niko na Oliver Glasner ako sawa saizi.
hiyo itakuwa hizo game zitakuwa tamu sana za kuwatch.
Forest will be taking on anaitangwa nani? Daniel Farke. Mnaona aje hiyo game itaenda aje? Forest against Leeds.
Leeds wako on form.
Ai.
Ai, unajua Leeds wako na mangapi sasa hii?
Leeds wako form kuliko Forest ukiangalia those teams.
Lakini Nottingham saa hizi.
Though Forest they are having a new coach mwenye naona kama ameclick,
Lakini Nottingham ni kama wamerudi back.
lakini unajua amekuwa na three nani managers so far.
Wameanza kurudi. Lakini wamefanyanga nani vibaya.
Hawezi kuwa ameclick. Na ujue kila manager anakuja anataka watu wake na tactics zake.
Na tactic yake na vile anataka wa maplayers wacheze.
So that's where napea Leeds an advantage. Though ni ground ya Forest, so tutaona venye itakuwa.
Mimi
So guys, that was for today. Let's see how the game week goes. The GAMEWEEK 11. Watu wa fantasy, mnaweza tuambia your thoughts. Subscribe, share, like and comment. Peace out.
na nitaingia live TikTok by the way. Tupatane TikTok. Football haiwezi isha. We have a lot to discuss. Watu wa TikTok, Metrobuzz Sports TikTok tuko ndani vibaya sana. Yes.
Thank you for the support, like, share and comment.
Sema Arsenal inabeba ligi.
Champe na ligi na Carabao na FA.
Ah, champe umechoma.
Ah, we na wewe.